The question is directed at, if it's at Mother, we can still go.
No, no, you can shoot. We can still.
She can still answer.
Labda naitwa Eric Orengo kutoka Citizen Radio. Tumejua sasa mchakato wa kuchagua wale wa IEBC inaendelea kwa sasa.
Sauti kidogo.
Labda kama upinzani, mbona hamwezi sitisha labda kupitia oda ya koti, mnangoja mpaka siku labda chama itakuwa imeteuliwa?
Sauti kidogo bana.
Huoni kama labda hiyo itakuwa inapoteza muda? Yet you have a time now to maybe do something right now instead of stopping the process. That's all.
I think the second one.
That's okay. We can take one more. Yes.
So Douglas Brian Amoy from K24. What sort of action? Because you seem to be waiting for the cases to end first to take the available action to take the second phase. What sort of action does the opposition intend to take if at all the people that will be, if at all they will not be involved in the final appointment? And also, do you believe that the selection panel will actually carry out an independent kind of appointment when it comes to the committees that are going to be?
I think I can deal with those and my colleagues can add. Kwanza kabisa swala hili lina umuhimu mkubwa sana, na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kama alivyosema dada yangu Martha, tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tu tungojee. Kwa hivyo, kwanza, awamu ya kwanza ni kwamba walifanya mainterview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni makamishna, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Na mimi mnakumbuka kwamba siku chache tu zilizopita niliandika barua nikamwandikia Mheshimiwa Raila na pia nikampa kopi Mheshimiwa William Ruto. Swala hili ni la sisi zote, haliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja, basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. So I hope I've answered your question. We will not just sit by, we are watching. We are watching and it is good that, kwa mfano, tunatarajia kwamba the panel yenyewe inaweza ikasaidia Wakenya kusema fulani aliscore 80%, 70%, mambo kama haya. Uwazi ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022 when my sister was a running mate ya Raila. Bado Wakenya wengi wana machungu, machungu yaliyoonekana wakati huo ni lazima yakomeshwe. Kipindi hiki, safari hii, we are not leaving anything to chance. Yeah.
We can take two more.
We are satisfied. We are satisfied.
We are happy.
Yeah.
Tuwashukuruni kama ni hayo tu. I think it's okay.
Swali ambalo tunataka kujua, mbona mnasubiri hadi iishe? Na wewe mwenyewe tunazungumza vizuri, umekuwa ukisema kwamba IEBC inafaa itumiwe haraka haraka, labda
Haraka haraka ina umuhimu sana. Haraka haraka ina haraka ni swala nyeti, my sister can add, lakini twajiandaa, nikwambia tuko tayari.
waiting mpaka.
Tuko tayari kung'ang'ana kwa vyovyote vile, politically, legally. Hatuwezi kuachilia hii bwana.
I can add something to that.
Yeah, you can add.
Oh, please ask.
Nafikiri umeuliza kwa Kiswahili, yule kwa Kimombo, but it's basically the same issue ya kwamba kwa nini tumengoja hadi sasa. Ukisikia statement yetu tumesema pahala tumefikia sasa lazima kuwe na pande mbili ambazo sasa zitaamua ni kina nani ambao sasa watakuwa wale chairman ama commissioners. Ile ripoti ya NADCO ilikuwa clear ya kwamba mazungumzo hayo Mpaka yawe kati ya upinzani na serikali. Kwa sasa Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali, na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad based. Sisi ambao tumesalia kwa upinzani tumesimama na wananchi na Gen Z na tumesema hatutaingia serikali ya Zakayo, hatuko kwenye broad based. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia.